Hapa ni pazuri. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye shule ya sekondari Sengerema.
Ndio, ndio.
It's almost a little university. Yeah. Majengo ni mazuri.
Ya tuliyafanyia ukarabati last year, alikuwa amechakaa.
Yeah.
Mheshimiwa Rais akaamua shule zetu zote zile za zamani zifanyiwe renovation, tukafanya ukarabati mkubwa. Si hii tu, hata pale Nsumba sasa hivi tunaendelea na ukarabati pale Mwanza
Okay.
na hii sasa tumebakiza wanafunzi wa A level peke yake.
Oh,
Zamani miaka ya nyuma ilikuwa na O level, sasa hivi ni A level peke yake.
okay. Kwa hapa ni A level tu.
Ndio.
Okay.
Na kwa taarifa kama mnafahamu, Mheshimiwa Rais wetu aliwahi kufundisha hapa.
Yes, yeah.
Mheshimiwa Rais wetu alikuwa mwalimu hapa miaka ya 80.
In first place, jambo la kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. And isiwe tu kwamba viongozi wetu wengi tumekuja nao for the first time. But tunakumbukana. Nilikuja nikalead delegation ya ATAPE kwa mkuu wa wilaya. Alitupokea vizuri sana tukiongozwa na Pastor Malindi.
Oh,
Na alitupa total support. Na from there onwards tukaanza kufanya kazi na yeye. Na amekuwa ni msaada mkubwa sana. Hata hii barabara tu by last 4 days ago, I think by Wednesday magari mengi asingepita hapa.
Yes. Yes. Yes.
Yeah, lakini akasema no, ni kwa juhudi zake amepafanya pakawa very passable.
Amen.
Kwa hiyo in the first place ni kushukuru sana in person really kwa ajili ya kujicommit kwa jambo hili. Na in person, unajua wengine viongozi anaweza kudelegate tu kwamba angalieni angalieni huko, lakini hata wakati ambapo nilikuwa sikuwa huko, lakini nilipata information zote jinsi watu wetu mlivyowapokea na how you work together kwa ajili ya tukio hili hapa.
oh yeah.
Lakini more surprising, it is really interesting that Mheshimiwa ameanza likizo, lakini you are here just for Wazee.
Mwenyezi Mungu kwamba limetokea hapa, mme take time, mmeingia gharama ya kuja kutusaidia. Na sisi wasaidika, tuombe Mungu kweli tufunguke kusaidika. Maana leo tukapata resource kubwa namna hii imekuja kutufungua macho, alafu tukawa bado tumefumba macho. Kwa hiyo tuendelee wachungaji kutuombea pia tufunguke ili tupokee hizo opportunities ambazo zimeletwa na wataalamu wa sekta mbalimbali. Kwa kweli mimi nina furaha kubwa, wala nisichukue muda, nirudie tu kuwashukuru sana sana, na niombe tu sisi upande wa serikalini tuko tayari, we are positive katika mambo ya maendeleo, kwa sababu tunawachukulia kama wadau wakubwa sana. Kama nilivyojua tunapiga kelele ya uchumi wa viwanda, uchumi wa viwanda. Maybe you are speaking the languages that they don't understand us. Alafu tuna mentality fulani ambayo tulishajilegeza Watanzania, including me na wengine. Tumejilegeza kwa kujiona hatuwezi. Huo ni ugonjwa mkubwa kwetu tunao. Kila mtu analalamika tu, fanya hiki kitu kiataki, analalamika tu, mimi siwezi, mimi siwezi. Kwa hiyo tuna kazi ya kufight hilo. Hata kwenye ibada zetu wachungaji, mimi niwaombe, kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatuhubiria sasa hivi, tunaanza kubadilika. Kwa mtu anayetafakari anaanza kubadilika, hivi mimi siwezi kweli? I can.
Mm.
Can. Sina baba mmoja aliandika kitabu Miezi mingi kutoka Mtwara hivi karibuni, aliandika kitabu gani kinaitwa kile? Mzee Meki aliandika kitabu cha kuhamasisha mambo haya, I can, I must, I will. Yaani hiyo ina lack sana kwa Watanzania tulio wengi. Tunajidharau na kujilegeza kwenye makanisa. Tumezoea makanisa ya kujengewa na wazungu. Churches nyingi zinajengwa na wazungu. Sasa hivi na wenyewe sijui wamesita kidogo, wametuachia wenyewe, lakini nyingi zilijengwa na wazungu. Sisi wenyewe tunaona kama hatuwezi. Ukija serikalini huku ndio hivyo, kwenda tu kujaribu kusolicit misaada huku na huku kwa individuals, anaweza kafanya kitu lakini anasubiri yanko atoke aje amsaidie. Kwa hiyo tuendelee kupambana na hiyo mindset. Kwa hiyo sisi upande wetu serikalini kwa kweli hatuna kizuizi cha mashirikiano makubwa sana na ATAPE na kanisa kwa ujumla. Wachungaji wanaweza wakatestify walioko hapa tunafanya nao kazi za kila siku. Sisi kwa kweli support yetu kwa shughuli Za kanisa, kwa sababu tunaamini kanisa likisimama imara hata kazi yetu inakuwa rahisi kweli. Inakuwa rahisi kweli mitaani. Watu wata comply bila kutaka kushurutishwa. Kwa hiyo binafsi mimi na wenzangu serikalini, wakati wowote tuko tayari kushirikiana.
Amen.
Niendelee kuwa invite tu kwamba hata next year mje in a way ya kufanya hata follow up ya mambo mlioyapanda mwaka huu. Pale Bulyanhulu ilipokuwa inaanzishwa, mimi nilikuwepo kule, they just went to the bank wakakopa hela dola milioni sijui 182 kipindi hicho,
You see? Wakaanza.
na wanatumia document zetu za serikali kwenda kuonyesha huko kwenye bankers. Na sisi tunaweza tukafanya hata kama sio miradi ya scale kubwa namna hiyo, tukijicoordinate na kujiorganize tukafanya study, tukakopa hela tukajenga. Now first using our brain to utilize the resources.
Embracing the
Our friends in Europe are just using the brain. They don't have capital. They just go to the banks. They go to the World Bank and other banks. They take the money, and when they come here in Africa, we see them as if it's their money and we don't have money.
Yes. Mm.
But I've
For sure.
Not exactly.
never heard about this type of organization in other churches.
No.
And we had made a lot of investments in all over Tanzania. Up to this year, we have invested like of T shillings 1.39 billion with the 600 acres in different areas with a lot of trees, 6,000.
6,000, 6,000, 6,000.
Yeah.
Okay.
So,
That is collective investment, apart from the individual investments we have.
Okay, the collective investment is that much.
and now we have decided also to go with the other project of raising this water. It's a water project. We started in Dar es Salaam, and now we have expanded our embargo. The one of these days we're going to be opening here in Geita, somewhere known as Nyarugusu. We need to dig those walls for people to get water, and then we supply them the way we are doing in Dar es Salaam. So out of these trees project, we are having another project of water, which is known as Life Water Project.
Life Water Project.
Yes, and that
Is that business or just a social service provision? How are you going to recover
it's a social service, but
Let me answer that one.
market?
It is a social service with a small contribution.
Okay, like the water policy that we use in the government.
Sure, exactly.
Okay. So.
Let me ask this one thing. Kwamba baada ya kuzungumza na wananchi wetu, kinachofuatia kitakuwa ni kipindi cha kiroho from our visiting pastor. Sasa mimi ingekuwa ni vizuri kama utaspare time hata kusikia of what it's all about, but inategemea na nafasi yako honestly, ya kwamba kama utapenda labda baadaye ili tuweze kuweka vizuri, sio vizuri kushtukizana pale sasa ikaleta kidogo sinani hapo, because kama itakupendeza na utakuwa na nafasi kidogo, basi tutaunganisha tu kusudi tuwe na tukio moja. Tungalipenda labda ungesikia na mambo mengine ya semina zetu, lakini hatuwezi hiyo tuiache pembeni.
I need also to have the blessing of God through Pastor Abwanga.
Okay.
Kimsingi mimi mwenyewe natamani.
I see, that's very good.
Kwa hiyo naendelea huku nalima.
Yeah.
We got a disaster 3 weeks ago.
Oh no.
There was a very heavy downpour here.
The rains, yeah,
Oh yeah. Yeah.
We had a very heavy, heavy rainfall.
havoc to everybody.
It was, I remember, Saturday, 23rd of November.
Mm.
I had cultivated my field of 22 acres of rice field,
Oh no.
and it had started germinating.
Mm.
Then it was all washed away. So I'm trying to repair the field once again to see if I can do something. So mimi napenda masomo haya pia. Entrepreneurship is good. It gives you a lot of confidence so far.
Yeah. Yeah.
But it also gives you a bit of health.
Yeah.
Mimi, when I go to my farm and look at my cows, my happiness increases. When I get some stress in the office, I finish up a day, then I go there and finish up my day, my mood changes.
Good for your health also.
Yeah.
Pamoja na kiongozi wetu Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli pamoja na timu yake kuendelea kuwabariki. Ombi maalum ni kwa ajili ya mtumishi wako mkuu wa wilaya hii. Kwanza tunakushukuru kwa ajili ya kutukaribisha, lakini pili kwa ajili ya unyenyekevu alionao, na tatu kwa ajili ya fursa nyingi ambazo ametuelezea zilizoko katika wilaya hii. Sasa tunamwombea umpatie hekima na busara kama ulivyofanya kwa Sulemani. Atakapokuwa akiongoza, akiamua, akielekeza, watu washangae.
Amina.
Na baada ya kufanya hivyo, Baba Mwenyezi muinue mpaka vilele vya juu.
Amina.
Ana miradi ambayo anaifanya, maji yamejitokeza yameharibu, tafadhali msaidie asikate tamaa. Na atakaporudia tena kufanya, ubariki maradufu. Na unapoendelea kutubariki sisi pamoja na yeye katika mambo haya ya kawaida, tunakusihi utupatie baraka za kiroho. Na atakavyokuwa akielezea kwenye mkutano wa wote, umbariki. Lakini pia ujumbe ambao umeandaliwa kwa ajili yetu na mtumishi Habwanga Bwanga, utusaidie yeye pamoja na sisi. Asante kwa yote, tumeomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Jina Mohamed. Jina Mohamed. Bwana Yesu asifiwe.